Moni. Moni ya nini? Unataka nini?
Sikuweka chai mama. Kwani kuna shida?
Kuweka utaka chai imetoka wapi? Umetoka wapi saa hii? Si wanaume wengine saa hii ndio wameenda kazi. Wewe umetoka wapi? Unazunguka unakuja kuniuliza chai. Hauna haya hata. Wewe Jose sijui unakaaga namna gani?
Sasa mama. Lu mam le, shida kwani ya chai ni nini mam?
Miaka gani? Miaka 30 hujaoa. Unazunguka unasema tu kazi, si wanaume wengine wanaenda wanapata kazi. Ni nini mbaya na wewe? Wewe umenichokeza.
Sasa shida yangu mam ni kukosa kazi na unajua nimekuwa nikijaribu kutafuta kazi.
Unajaribu waje, kwani wewe tu ndio unakosa? Si wengine wanaenda na wanapata. Ha? Wale watu mlikuwa mnasoma nao wameoa, wako na wake, wengine wako na watoto. Sasa wewe utanizaa lini?
Sasa mam, stori sasa za chakula na mambo ya sijui wenye tulisoma nao shuali shuali mam.
Ah, usiniongeleshe hata sitaki kukusikia. Umenichokeza kabisa Jose. Wewe kazi yako ni kuzunguka, utafuti kazi, ukienda unasema kwamba haujapata. Eh? Wewe peke yako ndio unakuwa hujapata kazi. Unazunguka unakuja kukula. Unakuja kukula chakula umetoka wapi? Wewe umenichokeza, sitaki mambo yako. Enda zako, enda utafute kazi kama wanaume mwingine. Umenichokeza kabisa. Kijiji kizima hata sijui kama ni nani kama wewe. Umekaa bure kabisa. Wewe hasijui hata kama utasaidika maisha yako yote.
Mam sawa. Mimi wacha niende.
Ondoka. Enda, enda kabisa.
Wacha niende basi.
Sitaki kukuona hata kidogo.
Sawa mam.
Umekuwa bure. Shindwe. Mwanaume kama wewe ambaye hujaoa, umekuwa namna gani? Shindwe kabisa. Umekuja hapa kunikalilia hapa. Unanikalilia nini? Te unataka chai. Chai umetoa wapi? Shindwe kabisa.
Yeah, I'll get back to you. I'll get back to you. That's okay. Okay. Gentlemen, good morning.
Morning, morning.
Sir, good morning.
Good morning. Do I know you from somewhere?
Do I also know you from somewhere? You look very familiar. Tumeonana wapi?
Mm-hmm. Now, are you from Kirasha?
Yes, Kirasha is home.
What do you mean?
Kirasha ni nyumbani.
Na
Pale pale Gashomoro pale Kirasha.
John anaweza kukuwa ni ndugu yako?
Ah, I have a big brother who is called John. John actually yako 5 years older than me.
This is a small world.
I think I know you.
You see, John tulienda naye, tulisoma naye pamoja.
Ah.
Tukasoma primary school, tukasoma high school, and oh my, university. And where is he right now?
John saizi ako Australia. Alipata visa na akaenda huko kufanya kazi. Sisi ndio tulibaki hapa tunatafuta tu kazi hapa karibu hadi Wazazi wako salama sana.
Wazazi wako aje? Yes.
Tumewacha pale Gashomoro Kirasha.
Mm-hmm.
Yes, and you are doing very fine. I remember you. Nyinyi mlikuwa mnatuletea maziwa.
Yes. And by the grace of God, you can see.
Yaani huku ni kampuni yako.
Sasa I'm wondering, wewe ni mmoja wenye wanatafuta kazi?
Mimi hata CV nimeandika page 72.
Let me see. Let me have this. Now, simama, come, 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 come.
Yes, sir.
You see, I'll do anything for John.
Ah, yes.
Kwa sababu relationship yetu ilikuwa hivi.
Very much. Nyinyi mmecheza mpira kwa hiyo kiwanja.
I think contacts ndo nilipoteza na I think pia yeye akapoteza zangu.
Nitakupea contact za John.
That's okay. That's okay. Now, do this. You come.
Oh.
Wait. Sorry, excuse me. You see, I just needed one person. Na I'll have a look at your CV. Na kama kutakuwa na opportunity, I'll get back to you, okay? Have a good day.
Ah, yes.
Now, so wacha tukunywe kahawa.
Ah, yes. Ni hapa.
Yes.
Yes.
Now, you see John alikuwa 1 2 3.
Yes. John, my brother.
Haya, Jose, uko hapa? Si uliniambia umeenda kutafuta kazi? Uniongeleshi, uongei?
Sijapata kazi.
Hujapata kazi aje? Si wewe peke yako tu ndio hujapataka kazi. Si watu wote.
Sasa ni kupenda yangu mama.
Eh?
Si ni kupenda yangu, si mimi
Sio kupenda yako aje, kwani wewe umekaaje? Vile ninakuangalia ninaona wewe unakaa tu kama garana yako. Unajua? Eh? Ninakuonea 18. Ile character alikuwa naye tabia. Hiyo tu ndio inakufuata. Jose, hebu jiangalie vizuri. Mimi ninakuona ninasikia kutabika. Sasa umekuwa kijana, kazi yako ni kuzunguka, unatafuta kazi, hujaoa, hiyo miaka yote. Wacha niondoke. Sitaki kukuona. Nakaa aje kama mjinga. Haufikiri hata kidogo, hauna hii. Hii ndio.
ni God. Na kitu sijajaribu. Kama ni kazi nimetafuta everywhere, lakini hakuna kitu inafanikiwa. Yaani difference yangu na mlevi ni nini? Mimi nimeokoka lakini hakuna difference. Sasa nikiambiwa sijui Ngarana alikufa, sijui mwenye nimeitwa jina yake, bado maisha yake ilikuwa kaa yangu. Mungu, kama unajua nitaishi kama yeye na nitakuta, si unichukue tu sahi basi. Kuna haja gani basi nimpokee maneno kama ya mama? Nimechoka bwana. Nimechoka bwana.
Wewe unafanya nini?
Si
Uko na wazimu wewe? Uko na akili mzuri?
nini mbaya?
Hizi mawe unapanga hapa, hebu ona kwenye watu wanajenga.
Nini?
Mkubwa ni nani kwa hii site kama sio mimi? Hebu fanya aje, toka. Toka uende kabisa. Chukua vitu zako na uende.
Sasa hivyo tu mkuu, sasa si like sisi nilikuwa tu na fundi ndiye aliyeniambia niweke hapo hivi.
Hivyo nini? Hebu toka, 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 enda, enda. Sikutaki kwa hii site. Toka, enda.
Sasa na mshahara mkubwa.
Big for nothing. Toka, enda.
Si cheki mshahara nayo sasa tutafanya aje?
We enda, enda. Mshahara, enda, enda, enda bana.
Mshahara yangu sasa utafanya nini?
Hebu enda, enda. Toka, enda kabisa. Watu mnakuja kulialia hapa kazi na muwezi hata hiyo kazi yenyewe. We John, hebu kuja mchukue hizi muanze kupanga pale. Haraka na nyinyi pia.
Hey Jose, long time no see. Alafu nimecheki time. Aha, umetokea mapema kwani rada?
Si ni huyo fundi wa nini? Si huyo sijui ni foreman.
Oh, foreman amefanya nini?
Mi nimeenda nikapata job. Hii wiki yote nimekuwa job.
Aha.
So vile nimeingia pale, mi fundi akaniambia nieke, nifanye, kuna place mawe ilikuwa inatolewa iwekwe.
Aha. Mm.
So mimi si place yenye fundi alinionyesha ndio nilieka.
Mm.
Hey, foreman anakuja ananiambia sijui nimeamua kukuwa fundi, sijui nini naeka place yenye siko, akakasirika. Acha nikwambie mpaka pesa hiyo wiki yote, yani kama tu zimepotelea.
Mhm. Ah, oh, hakulipi ya leo
Si hajanilipa, amenifukuza sasa, hebu niambiaje?
bana.
Mimi hata sielewi mimi maisha yangu bro.
Ai, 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 ai.
Sielewi maisha yangu kabisa.
Alafu sinilisha kama unatafuta job. Hizi job zingine.
Hey, bro. Ona nini sijafanya? Nini sijajaribu?
Okay. Aha.
Nimeenda tao.
Aha.
Juzi nilikuwa nimefungua job ya kuzungusha nini hizi nini za hoka.
Oh, ya kuwa hoka. Eh.
So mi nimezunguka tao, nimezunguka tao, nimezunguka tao, nauzia kwa magari ni.
Mhm. Mhm.
Mimi nikapata, nikaona ka God amenikumbuka, nikapata do kadhaa.
Mm.
Mimi kufika pale, ninatoka job nikienda home, mazee napigwa ngeta. Pesa yote mpaka katululu nilikuwa nimenunua, kila kitu ikaenda. Sasa mimi acha nikwambie, like it's hard.
Kila kitu. Ai, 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 ai.
Unanicheka tu.
Ah, sivyo, sivyo. Ni vile naona umepitia mingi, lakini sasa
By the way, ni kitu serious. Juu
hii situation yako, ai, ai, ai.
sijui nitafanyaje.
Hii si ordinary, like umejaribu kila kitu, si ndio?
But like wacha nikushow.
Ehe.
Hii nilikuwa ninafikiria hii job ndio itanipea hope.
Ah.
Na umeona vile imeenda. Mi bro nimefika place nikaona tu kaa shetani anaishi kwangu.
Eh.
Mi sikudanganya. Hakuna kitu inawaka. Can you explain manze? Mi nimesoma, ni mtu niko sawa, nimeuliza kazi mpaka si nilikuwa mpaka kupeleka, nilienda nikaulizia job huko.
Eh, si tulikuwa na wewe hapo kampo bana.
Mazee mtu amekuja hapo hivi sijui ni wako Gishagi.
Ah. Mm.
Anakuja anapewa job, mimi naachanishwa. Hata kuangalia paper. Yaani nashangaa kila kitu yani inawaka against me.
Guy.
Ever against me. So mi naona ni kaa shetani aishi kwangu sijui. Mi eti ai.
Hii situation yako hii inakaa hadi si stuff za physical, inakaa tu spiritual bana.
Manze, mi sijui hata nitafanyaje.
Wala ina feel hivyo.
Ama ni kudedi tukufe ama tufanye nini juu sasa hii maisha ni ya gani?
Hapana, guy we, hapana, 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 we, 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 we.
Hii ni maisha zi.
Hapana, tulia, tulia. Usifikirie mambo ya kudedi. There's still more to life.
Hebu angalia job yako. We angalia. We hata ustruggle. We God amekuwezesha.
Hii hadi ni God amenibless.
Mi sijui shida ni gani. Mi na
Sikia, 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 sikia. Usifikirie mambo ya kudedi tafadhali. There's more to life than this manze.
hapana mzee.
Unaona? Fanya hivi, kuna ule pasi tunakuwa na yeye church. Ule pasi wa youth. Si unamkumbuka? Sasa fanya hivi, pitia kwake. Muongee tu na yeye. Like siku hizi ni msee friendly sana. Unaweza kaa chini muongee na yeye. Atakupea direction na atakuombea. Juu saa hii stuff inakaa spiritual, hii si stuff physical. Eh, tu muongee na yeye, atakuokolea.
Uko sure hata ita nini kweli?
Ah, atakuokolea, atakuokolea. Juu kama sasa mimi before nifike hapa, nilikuwa na struggle sana. But sasa aliniombea na akanipea direction. Unaona pale pia sasa niko sahi. So pitia hapo. Anakuaga kila siku.
Hebu fanyaje?
Eh, eh. Oh, nikupe namba.
Mi hata fanyaje?
Eh. Aha.
Kesho nikuje.
Eh.
Mi hata sina simu, siwezi kudanganya mi hata mimi nitokwa ma.
Aha. Oh, guy, by the way, ulitokwa.
Sasa utafanya hivi.
Okay. Aha, aha.
Kesho nikuje.
Eh.
Tumpigie.
Mm.
Tuone masaa atapatikana.
Mm.
Nimpigie na simu yako.
Mm.
Tuone ni aje.
Bas.
Si ndio?
Ah, hiyo nayo iko sawa hiyo.
Haina noma mzee.
Haiko sawa.
Lakini wewe mzee wewe uniombe.
Bana usitense, usitense. Pia nitakuombea bana.
Mimi nimechoka, mimi sitakudanganya. Ile ati nini? Ah, mimi siko mimi.
Mm. Hapana.
Lakini
Fanya hivi, fanya hivi. Niko na haka. Sasa naona hadi
mzee, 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 mzee.
Shika tu ishia.
Na nina si God tu akubless man.
Transport fika home. Ah, usi tense. Si niko hapa.
Unajua umenifanyaje? Hii kupata wazee imekuwa noma.
Ah, usi tense, usi tense. Wewe tu relax, fika home, kaa chini, tulia, omba, nitakuombea.
God akubless. Kabisa. God akubless man.
Ah, sawa. Sasa Jose.
Pamoja mkuu.
Sasa. Moja.
Mimi wacha nishie.
Okay.
Hata sijui
Mm. Hapana, wewe, tuishie, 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 tuishie.
we mazee God akubless. Yote ni mia. Yote ni mia, yote ni mia. Mia, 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 mia. Yote ni mia, yote ni mia, yote ni mia. Ah, mama. Karibu sana. Yote mia, hii ni mia mia. Chagua moja. Hii ni mia, hii ni mia. Angalia mama. Yote ni mia. Jipime, jipime. Kujipima ni free hapa.
Kama ujaribu haka. Kako sawa haka. Yote ni 100 baba. Karibu sana baba. Yote 100. Karibu baba. Yote ni 100. Customer, customer. Nunua 100 100 100 100 100 100 100. Chagua hapo. Yote ni 100. Yote ni 100. Yote ni 100, yote ni 100.
Unipunguzie bei.
Baba, hii yote ni 100 hii.
Wewe customer, unipunguzie bei.
Hiyo sasa mwisho ni hiyo unless nitolea 5 bob. Hiyo sasa.
Nauzaje kofia?
Eh?
Aya, nilikuwa na 8 basi.
Hiyo ni 8.
80 bob.
Hiyo ni 8 bob.
Na hii?
Hiyo ni 100 tu.
Hii uko na 50.
Kwa 30 bob.
Ah, hapana, 50 hizi fanya mama.
Nitolee.
Yote ni 100 hiyo.
Tolee ile.
Oh, nikutolee.
Nani anauza hapa?
Hello. Nani anauza?
Nani anauza?
Ni mimi ndio nauza.
Wewe unauza? Uko na license? Uko na license? Chukua hizi vitu wametuzoea hapa. Chukua, leta hizo vitu zote.
Hapo usichukue hapo.
Sasa hizo zote.
Wewe nilikuwa nataka kununua hiyo skirt.
Mnataka mjengewe aje barabara mlipe tax?
Ah, sasa hapa
Toa zote.
zote zote zote.
Sasa mnafanyanga aje vijana kweli?
Sasa mkichukua hivyo kazi
Sasa mnataka wakuje watuibie?
Wewe
itaendelea kweli?
Sasa hajalipa.
hii mama nilikuwa nimeichagua.
Haya.
Wewe ulikuwa umechagua saa ngapi?
Mnataka vijana wakuje watuibie?
Hapana, nilikuwa naongea na yeye kuhusu bei.
Hii ni yangu, ni mimi nilikuwa nayo. Ni mimi nilikuwa nayo.
Niliweka hapa hivi, nilikuwa nataka nipunguzie bei.
Na sasa hata vitu inaenda.
Ai, sasa nilikuwa nataka kununua ile skirt iko
Eh?
Hata kofia yangu
pale.
Hajalipa license.
mnachukua.
Maendeleo itafanyika aje msipolipa tax?
Hajalipa license.
Mpaka hata kofia yangu mnachukua.
Sasa barabara mtajengewa aje?
Mwambie asikuje station.
Wewe wacha bwana, nitafute, atutafute.
Eh.
Hawa watu wanafanyanga aje vijana kweli?
Hakuna mchezo hapa. Ndio hapo twende.
Kweli.
Mnataka waendelee aje?
Mnataka vijana wakule wapi?
Hai?
Hmm? Mimi nimebaki na hii.
Hai?
Hii ujue ni mimi nilikuwa nimemwambia nipunguzie bei.
Ni mimi. Kwanza wewe hata itakutosha. Unazunguka hivi kwa mwili yako.
Sasa wewe hata utapumua kama umevaa kitu kama hii mama.
Si nitapumua.
Angalia, ukifunga hii sasa ni hivi. Wewe unararua hii. Haiwezi kutosha, wewe toa.
Ngojeni. Wamechukua vitu zangu.
Wameenda nazo zote.
Shida ni gani?
Sijalipa license.
Na wewe unafanya biashara na hujalipa.
Nitolee hii tu kwanza. Hebu nitolee. Hey.
Si nilikuwa nimekwambia nipunguzie bei.
Oh. Sawa, nipeni tu hiyo nini.
Wewe madhe nipatie skirt.
Nipatie tu waite. Yaani vile hali yake imekaa mbaya huku sasa singeweza kulipa hata hii sasa ni insurance.
Mimi nitakupea 50.
Ilibidi kwanza ni ya, sasa hii ni maneno gani sasa? Profesa amesahau.
Welcome, Jose.
Asante.
Yes.
Asante sana.
How are you?
Niko salama.
Mm-hmm.
Tunajikaza tu.
Thank you. You said that una kitu ungependa kunieleza.
Ya.
Mm-hmm.
Na vitu ambavyo havijakuwa vikienda, sioni, sijui nini, sielewi shida ni gani.
Mm-hmm.
Hata sijui niseme nini because hadi nakosa maneno tu ya kusema juu
Ni nyumbani ama ni kazini?
ni kama kila kitu juu sasa. First of all, mimi miaka yenye niko nayo pastor, sahii nafaa kuwa niko at least na familia yangu, niko na kazi, nimejipanda.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kweli.
Lakini pastor, maisha yangu ni kama tu mzunguko, sielewi, nazunguka tu hivi, hakuna progress. Sahii ukiniuliza ni nini niko nayo, mi sijui niweza kuonyesha nini.
Usijali, kuna Mungu.
Kama sio, kama bibi sina, kazi sina, familia sina amani, so hata sielewi
Unapoongea kuhusu familia ni wazazi ama ndugu zako ama dada zako?
wazazi.
Wazazi.
Kwa sababu unajua kidonda inakuwaga chungu wakati kila wakati inadunga dungwa. So out of all these frustrations za kazi, za kukosa boma yangu, na si ati sijaribu pastor, najaribu.
Mm-hmm.
I'm trying. Hata Mungu akiwa mbinguni anajua ninajaribu. Lakini I don't know, but it's sijui niseme nini, but kuna kitu tu yenye pastor Sielewi, sijui shida ni gani.
Don't you be worried.
Nazunguka tu hivi.
We have a God who is able, Joseph. Our God is able. In the book of Psalms 46, verse 1, from verse 1 through verse 2, the Bible says, Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada upatikanao teretere wakati wa shida. Our God is able to restore even what has been stolen. Sometimes things are so hard. So sometimes situation ama hali zetu zinakuwa ni ngumu sana, lakini si kumaanisha ya kwamba Mungu hayuko pamoja nawe. Wakati mwingine Mungu hufanya mambo yetu kuwa kwa muda mrefu ili ayafanye yawe mazuri na makamilifu, lakini naye shetani anachukua nafasi hiyo kuweza kukufinya na kujaribu kukuharibu katika ile hali. Mungu kwetu hutenda, na kile ambacho naweza kung'amua ama kuona katika maisha yako ni ya kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa spiritual delay, ya kwamba Mungu anataka kukupa jambo lizalishwe, lakini badala ya kuzalishwa linaruka ama linakawia, lakini kuna uwezo, kuna uwezo. Unapotazama katika kitabu cha Danieli 10 mstari wake ni 13, inaongea kuhusu mtu wa Mungu ambaye anaitwa Danieli alipoanza kuomba, akaanza akitarajia majibu yake yajibiwe. Biblia inasema Mungu anamueleza tangu siku ya kwanza ulipoanza kuomba maombi yako yalijibiwa, lakini nguvu za giza angani zikashika. The Prince of Persia akashika maombi yako, hayangeweza kujibiwa. Huenda ikawa hata katika hali yako ni mambo kama yale yanayoendelea. Nguvu za giza na pepo katika ulimwengu wa kiroho zinashika na zinafanya hali yako ya maisha ikawie. Lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu alimtumia malaika aje aweze kupigana na zile nguvu za giza, kwa sababu alikuwa anaomba na kufunga. So kuna kitu ambacho kinaweza fanya uweze kufaulu, kuwa na hali ya kuomba. Najua watu wengi hawapendi kuomba, hawapendi kufunga na hawapendi kukaa maisha ya ukamilifu na utakatifu. When you have these three things before the Lord, I would like you to take time and have haya mambo matatu pamoja nawe: kuomba, kufunga na kuishi maisha mazuri. When you do this, automatically our God is so just. He's going to answer your prayer. Take your time with God. Take your time. I understand your situation. It is painful. It is hard. But we have a God who hears our prayers when we pray, when we fast, when we live a good life that it's worth the calling of the kingdom of God. So hivyo ambavyo nimekuambia, ningependa hata uchukue muda wako uweze kwenda kule mlimani, uwe na kufunga na kuomba na kukaa pale kujitakaza mbele za Bwana, na najua ya kwamba Mungu wetu atakutenda mema. Na kabla hujatoka, ningependa tuweze kuomba kwa pamoja ili Mungu atende jambo. Baba wetu na Mungu wetu, kwa jina la Yesu tunasema ni asante. Tunakushukuru kwa sababu ya Jose anapokwenda mbele zako, mfalme wa maajabu. Wacha neema.
Ya kwamba my Father, I will march forward, my Father, sitazunguka tena, my Father. Mao sakateria mazaya maroho yoyote ambayo si ya kufanya niendelee, in the name of Jesus Christ, natangaza leo, my Father, ya kwamba maisha yangu yamefika wakati sasa yaachiliwe in the name of Jesus. Every spirit, my God, ambayo inafuata jina langu, in the name of Jesus Christ, maroho kama ya wale ambao niliitwa nao, in the name of Jesus, if there is a spirit, my God, ambayo iliwafuata, leo ninakata kitovu katika maisha yangu in the name of Jesus. And I declare and decree ya kwamba, my Father, I will make progress. Mahali hawakuingia, mimi nitaingia in the name of Jesus. I prophesy upon my destiny that God, I will move forward in the name of Jesus Christ. Mahali waliteseka wakakosa kujisaidia kwa sababu ya yale majina walibeba, my Father, I pray that I am now born in Christ. I am born again and I'm in Christ in the name of Jesus Christ. Hakuna lolote litakalosemwa, hakuna jina ambayo litaitwa, jina langu halitaitwa katika ulimwengu wa kiroho na halitajibu kwa mashida. In the name of Jesus, I pray that the Holy Spirit utanizunguka na moto wako in the name of Jesus Christ. Mambo ya kupanda ninakosa kuvuna, leo ninatangaza nitapanda na ni kile ambacho nimevuna, nimepanda, nitapanda na ni kile ambacho nimepanda in the name of Jesus. Oh God, I pray ya kwamba chochote ninachoshika na shetani anakuja na kiondoa kutoka kwa mikono yangu, chochote ninaweka kwa mifuko yangu na shetani anafanya kikawe na mashimo, leo ninatangaza, may those holes be sealed in the name of Jesus Christ. Wacha haya mashimo yakazimwe in the name of Jesus, yakazibwe in the name of Jesus. And I declare, my God, oh, I prophetically, I am entering into my destiny prophetically in the name of Jesus. I am moving prophetically in the name of Jesus, ya kwamba I am marching forward, I am marching forward to my destiny.
Yeah, come in. Oh, Joseph.
Yes.
Welcome, sir.
Thank you.
Good morning.
Good morning.
How is the going?
The going is good.
Yes.
We thank God.
I'm happy to see you today.
I'm happy to see you too, sir.
Yeah, I'll just be short.
Yes.
And the reason why I gave you a call, it's because of the job that you had applied for.
Yes. Oh yeah. Yes.
I was going through your CV and I'm actually impressed.
Yes. Okay, thank you.
Because in fact, your qualifications are not what I expected, to tell you the truth. But well, you're here, and are you ready to start work?
Yes. Yes, sir. I'm ready to start.
Okay, you remember the other guy that ile time ulikuwa hapa?
Yes. Yes.
It was a disappointment kidogo because, you know, sometimes kupea watu wa nyumbani kazi, wengine wanakuwa a bit munazoeana, and I think hautafanya the same because yours, naona uko na zile qualification tulikuwa tunahitaji.
Yes. Yes. Yes, sir.
So, are you ready to start by kesho, say that?
Yes, I'm ready, sir.
Okay.
Yes.
And what do you have in mind about the salary?
Okay, sir. I had a figure of around 50,000 net. Yes.
Joseph, no. Kulingana na your qualifications, I think for a starter,
Yes. Yes.
I'm going to give you 150.
Wow. Thank you. Thank you so much, sir.
Yeah.
Thank you so much.
You're most welcome.
Thank you, sir. Thank you, sir.
I'm just going to call the secretary.
Yes.
Utapitia tu hapo and then atakuonesha your office.
Okay, sir. Yes.
Then kesho, be here.
Yes.
Have a good day.
Thank you, sir.
Okay.
Thank you.
Sarah, kindly assist Joseph.
Muoneshe ofisi yake, ataripoti kesho asubuhi. Thank you.
Come in, come in, please.
Yes, Pastor.
How are you, Joseph?
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Yes.
Yes.
Karibu sana, Joseph.
Asante sana.
How has been the going tangu tulipokuwa pamoja?
Ah, tunashukuru Mungu sana.
Yes.
Kwa kweli nimeona mambo mengi yakiwa yamebadilika. Pole sana by the way sija introduce mgeni ambaye nimekuja naye.
Nimeona umekuja na mgeni.
So anaitwa Virginia Wangari na kwa neema ya Mungu after yale maombi ambayo tuliomba vile uliniambia, nikaenda pale mlimani kamlilia Mungu. With time Mungu alikuja akabadilisha maneno, na sasa this is the fruit.
Sure.
Mungu amenipea mchumba na very soon hata tumekuja ndio tujue vile tutaanza process.
Asante. Karibu, karibu, karibu.
Amen.
Aha.
So nasikia nina furaha, nimeona mambo mengi, kazi nilipata by the way pastor.
Okay.
Hata nilikuwa nikupigie simu but ikakuwa kwenye tulienda because kulikuwa na traveling sana mpaka za kuenda nje ya nchi, sikuweza kupata time ya kukupigia, lakini nikasema nikikuja lazima nikutafute.
Sure. Well, with God everything is possible.
Amen.
There is nothing that God is not able to do.
Amen, amen.
Sometimes ni sisi ambayo tunafunjika moyo.
True.
And the promises of God are yes and amen.
Amen.
He changes not.
Amen. Amen.
Things may tarry, but the time of God is always the best.
Yes. Mm. Yes.
I'm really happy kusikia kile ambacho kimetendeka.
Mm. Amen.
Na ni vizuri kwa sababu sio wengi ambao wakifanyiwa jambo wana wakati ule wa kurudi kusema hata wacha tushukuru Mungu kwa sababu Mungu ametenda.
Mm. Amen.
Katika maombi, kufunga na kuishi maisha yaliyo matakatifu na makamilifu, the Lord is able to give you the way forward.
Mm. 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 Amen.
There is nothing that he can withhold from his children.
Mm. Amen.
So he is a faithful God and he is able.
Amen.
I'm so happy ya kwamba the Lord has done it.
Amen.
And we have a sister here. Umesema anaitwa Virginia?
Virginia Wangari.
Virginia. Welcome, Virginia.
Thank you.
Yes, who is she?
Maybe anaweza jiintroduce hapa.
Mi naitwa Virginia Wangari. Nashukuru Mungu sana. The grace of visibility ilinishukia nikaonekana na
Oh, that is wonderful. Oh, that is great. Joseph, that's great.
Amen.
So, kwa hivyo hivi karibuni we have a wedding.
Mm. Yeah, true.
Okay, I believe you understand the protocol. You go for the counseling and all the procedures that are needed.
Yeah. Mm. Mm.
Then after that, very soon we shall have our wedding. Hata naona ni kama ni mwaka huu.
Ah, amen.
Ni kama haitakawia sana.
Haitakawia.
So, this is great.
Amen.
Amen.
Ningependa tuweze hata kushukuru Bwana kwa sababu ya yale ametutendea
Amen.
Amen.
na hayo ametenda, because yeye hachelewi, yeye hutenda.
Mm. Amen.
Ningependa tuombe kwa pamoja.
Amen. Amen.
Ningeomba mshikane mikono hapo.
Mm.
Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya ukuu wako na wema wako.
Amen. Mm.
Asante kwa mema ambayo umeyatenda.
Ni mimi madhe.
Kijana yangu umerudi nyumbani. Mungu amekukumbuka.
Kumbuka.
Karibu nyumbani.
Asante sana.
Umeniletea mgeni.
Nimekuletea mgeni.
Habari yako?
Sasa mam, kwa neema ya Mungu, huyu ndio atakuwa mke wangu.
Huyu. Karibu sana my daughter. Na gari ni yako, umebarikiwa na umepata kazi.
Hii bado
Si huyo ni Mungu?
ni Mungu.
Ah, Mungu akubariki sana. Mungu ametenda mema.
Amen. Amen.
Na Jose, tulikuwa tumeletana juu kidogo. Sikuwa ninaona kama sio, nisamehe tu. Unajua mama lazima awe adiscipline mtoto wake pole pole.
Ama hiyo sina shida mimi mama, kwa sababu sina shida kwa sababu unajua wewe ni mama na lazima ungefanya kazi yako.
Una shida naye?
So mimi nashukuru Mungu, labda kama si hiyo mambo singekuwa hapa venye niko.
Ah, Mungu akubariki sana.
Amen.
Tuingieni nyumbani tukunywe chai. Karibuni.
Really, atiriri, kuna vitu viko pale kwa nini?
Karibuni sana. Karibuni. Hapa ndio nyumbani.